Haya basi, mpenzi mtazamaji, natumai mchana wako umekuwa vyema. Karibu kwenye taarifa zetu za Boss saa 1, nikitumai kwamba taarifa hizi ambazo tumekuandalia utaweza kumakinika nazo na kujifahamisha ni yapi ambayo yanajiri humu nchini na pia katika kaunti zetu za Pwani. Jina langu ni Kaindo Stefano, anayekupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara si mwingine ni Pamela Achola. Haya basi, tuanze na taarifa ambazo zinaendana na masuala ya kisiasa na tuanze hapa kaunti ya Mombasa. Na mtazamaji, kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Mombasa kinazidi kushika kasi baada ya wabunge waliochaguliwa kupitia chama cha ODM kwa kauli moja kusema kuwa watamuunga mkono Abdulswamad Nassir kutoa tiketi ya chama cha ODM na hatimaye kushinda kwenye kinyang'anyiro hicho. Wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Likoni Mishi Mboko, mbunge Badi Twalib na wa Jomvu na mbunge wa Ganze Teddy Mwambire wametumia fursa hiyo kumkashifu mwanasiasa na pia mfanyabiashara anayefahamika kama Suleiman Shahbal ambaye pia anawania ugavana mwaka ujao, ambaye alijiunga na chama hicho cha ODM hivi majuzi. Taarifa hiyo inaletwa kwako na Shadrack Ogega.
Yote ni mazuri, wala hakuna dosari. Ah, wewe mashuhuri, ah, hauna fahari.
Kwenye hafla iliyotakiwa kuwa ya kusherekea kuwekwa kwa jiwe la msingi ya ujenzi wa shule ya wasichana ya Mekatilili wa Mwenza katika eneo bunge la Mvita, viongozi wa chama cha ODM mjini Mombasa walitumia fursa hiyo kuendeleza kampeni yao ya kumpigia debe mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir anayelenga kuwania ugavana mwaka ujao.
Wapi nduru ya gavana mtakiwa wewe?
Sharifu anataka kuchukua. Ah, Sharifu ndio huyo amechukua, anaweka.
Mmoja baada ya mwingine waliposimama kutoa hotuba yao, walimkemea vikali mfanyibiashara wa hapa Mombasa Suleiman Shahbal ambaye pia ameonyesha nia ya kutaka kuwa gavana kupitia tiketi ya chama cha ODM kwenye kinyang'anyiro cha ugavana mwaka 2022.
Ni project ya hawa wananchi unaowaona. Na ikizidi wewe unayesema Abdulswamad ni project, wewe ndio umefaidi katika uadamu hatamu ya Ali Hassan Joho. Unkwenda ukapewa paka viongozi waliotoka katika ofisi uko nao ndani ya ofisi yako. Unkwenda wewe ukapewa mamlaka, ukapewa miradi, hata mengine pia watuvunjia majumba. Leo wasema ni project. Project ni wewe unayetumiwa.
Abdulswamad Sharif Nassir ni kiongozi wa aina gani? Ni mtu wa mifano gani? Ni mtu wa matendo gani? Hutatuuzia pang'ang'a peke yake, lakini matendo ni maovu. Lakini vitendo vyako ni viovu. Lakini humility yako hatuioni. You are not humble. Unatuonyesha ukaburu kaburu. Hatutaenda hivyo kikaburu kaburu. Tulitoka kwa mambo ya ukaburu. Na ndio leo tunazungumzia kina Mekatilili wa Menza.
Wa kandarasi akaweza wale watu ambao kwamba wako katika ofisi yake, wale ambao kwamba wenye kustructure njia ambayo kwamba wanaona watahakikisha ya kuwa wana Mombasa sauti yao isikisikike, ni wale wale ambao kwamba wanalipwa mshahara na serikali ya kaunti ya Mombasa. Lakini sisi hatukuenda mbio na kumwambia Hassan Ali Joho ya kuwa wewe unatutafutilia kuweka project, kwa sababu tunaamini wana Mombasa are not for sale.
Wabunge hao wakiongozwa na mwenyeji wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir, Bimishi Mboko wa Likoni, Badi Twalib wa Jomvu, wamemrai Gavana Joho kutoingilia siasa za ugavana Mombasa, wakikariri kwa sauti moja kumuunga mkono Abdulswamad Sharif Nassir kwenye kinyang'anyiro hicho cha ugavana mwaka 2022.
Sisi twajua kuwa Abdulswamad ana uwezo na Abdulswamad ni kiongozi, na kama wataka rekodi yake, my friend, come and see us in picture.
Abdulswamad amekuwa mtetezi kila uchao. Mazungumzo yake yote katika bunge la taifa la Kenya ni kumzungumzia mwana Mombasa. Alafu tunaambiwa ati Abdulswamad ni project, Abdulswamad ni project ya watu wa Mombasa County, watu wa jiji la Mombasa, vijana, kina mama, wazee, walemavu na kada zote za wananchi wa Mombasa. He is our project and we are going to make sure that our project will succeed.
Hatua inayoonekana kuwakera mno viongozi hawa ambao tayari wameonekana kutofautiana na upande wa Suleiman Shahbal ni uwezekano wa gavana Joho kumpendelea Shahbal, huku wao wakishikilia kwamba Suleiman Shahbal sio kiongozi wa kuaminika na hana mapenzi wala nia njema kwa watu wa Mombasa na chama cha ODM kwa ujumla.
Mwaka 2013 wakati wengine walipatiwa kandarasi, ulikuwa katika mstari wa mbele na kusema ya kuwa this is theft by privatization. Leo umepata wewe, inakuwa ya kwa ile ya halali, licha ya kuwa hatukuzungumza tena. Ndugu yangu Seneta Faki hayuko hapa. Ikiwa unapingwa kikatiba, unasema ya kwa Faki alikuwa anatafuta watu, anatafuta watu, leo hujapata, unataka kupinga watu ambao kwamba ni constitutionally elected leaders. Wewe you're not even a chairman of a cattle dip, tayari ushaanza.
Jomvu tuko locked. Abdulswamad Sharif Nassir nilimwambia nishampa funguo ya Jomvu, na ile spare niliyokuwa nayo siku nilipokuwa napita Kibarani ilianguka kwenye maji. Kwa hivyo hakuna spare nyingine, funguo ya Jomvu anayo Abdulswamad Sharif Nassir.
Na mimi nawaambia kila aliyenitusi, aliyetusi familia yangu, mimi nawaambia nawasamehe hapa na akhera, lakini sitosahau. Na njia pekee ya kuwa sitosahau, you have given me extra motivation to ensure that we win this, because hamuna nia ya Mombasa ndani ya nafsi zenu. You have personal issues.
Kwa sasa macho yote yataelekezwa kwa wawili hao ambao ni mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir na mfanyibiashara Suleiman Shahbal kuona ni nani haswa atakayepeperusha bendera ya ODM mwaka 2022 kwenye kinyang'anyiro hicho cha ugavana Mombasa.
Nani? Tunasiri na ungwana wa nani?
Shadrack Ogega, Runinga ya Boss.
Haya basi, mtazamaji, ni mihemko ya kisiasa kaunti ya Mombasa, na hao ni wabunge ambao waliokuwa wakimpigia debe ama wakipigia azma ya Abdulswamad ambaye pia ni mbunge wa Mvita ambaye anatarajia kuwa gavana wa Mombasa, kaunti ya Mombasa mwaka ujao katika chaguzi kuu za mwezi Agosti. Tukiachana hayo, tuangazie swala la upigaji kura na pia usajili wa kura katika kaunti ama ukipenda kaunti za Pwani. Na wakazi wa Pwani wamesutwa vikali na mbunge wa Kieni Kanini Kega kwa kukosa kujisajili kama wapiga kura. Kanini alizungumza haya eneo la Mvita, kaunti ya Mombasa, alikoungana na viongozi wengine kupiga debe hatima ya mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir ya kuwa gavana wa kaunti ya Mombasa.
Mombasa oye!
Mimi nikiwa chairman wa budget, hatuna fedha za kuweka ili tuongeze muda. Tuko na siku 4 ama siku 5, na hizo zinatosha ya wale vijana ambao wako na vitambulisho waende wajiandikishe, wajisajili, wawe wapigaji kura, because that is the only way you are going to make that change. Nataka kuambia vijana, haswa vijana hapa Coast, we have to be very honest with you. Ninyi hamchukui kura, na mkichukua hamweki kura, because the voter percentage ya wale watu wanapiga kura hapa is about 50 going to 60%. Sisi kwa mlima inakuwa 100 kwa 100, and that is the reason we get the position that we want. Wakati huu tunawapatia challenge, hiyo changamoto.
Swamad oye!
Haya basi, mtazamaji, tukiachana hayo ya usajili wa kura maeneo ya Pwani, tuangazie ujio wake Miguna Miguna. Na wakili ambaye pia ni daktari Miguna Miguna amethibitisha kuwa atarejea nchini Kenya mwezi wa Novemba baada ya kukata tiketi ya ndege kutoka Toronto nchini Canada hadi Nairobi. Kulingana na Miguna ambaye ana uraia wa Kenya na Canada, ameratibiwa kuwasili nchini asubuhi ya Novemba 16 mwaka wa 2021 ambao ni mwaka huu.
Julisha kuwa nimetumia pasipoti yangu ya Kenya ambayo Rais Uhuru Kenyatta alininyang'anya mnamo Februari mwaka 2018 ili kukata tiketi ya safari yangu ya kwenda Kenya iliyopangwa kuwasili asubuhi ya Novemba tarehe 16 mwaka huu wa 2021 katika uwanja wa ndege wa JKIA. Mtu asidai kuwa nimetumia pasipoti nyingine yoyote. Mwisho wa nukuu.
Miguna alifukuzwa nchini kwa mara ya kwanza Februari mwaka 2018 baada ya kumwapisha Raila Odinga kama rais wa wananchi katika bustani ya Uhuru Park Januari 30 mwaka 2018. Pasipoti yake ikichukuliwa na mamlaka wakati huo. Februari tarehe 28 mwaka 2018, Jaji Chacha Mwita aliamuru serikali kuwasilisha pasipoti ya Miguna kwa Mahakama Kuu na pia kumruhusu kuingia nchini bila masharti. Mahakama vile vile ilifutilia mbali agizo la awali la waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i lililotaka kubatilisha uraia wa wakili huyo na kuidhinisha uhamisho wake wa kulazimishwa. Machi 26 mwaka huo huo, Miguna alijaribu kurejea nchini lakini maafisa wa serikali wakamkatalia kuingia kwenye uwanja wa ndege wa JKIA. Vilevile inadaiwa kuwa alizuiliwa na mamlaka kwa siku 3. Baadaye alirudishwa hadi Dubai, jambo ambalo wakili huyo anadai hakumbuki kwa sababu ya kuwekewa dawa ya usingizi. Haya yalijiri licha ya agizo la mahakama lililotolewa siku hiyo hiyo na Jaji George Odunga kuzuia serikali kumwondoa kwa nguvu nchini. Kupuuzwa kwa amri zilizotolewa na Mahakama Kuu kuhusu kurejea kwa Miguna nchini kumemsababisha aliyekuwa Jaji Mkuu Willy Mutunga kuapa kusafiri hadi Toronto mwezi ujao na kuandamana na wakili Miguna katika safari yake ya kurejea nchini. Nikiripotia Boss TV, mimi ni Judy Ngongodi.
Mtazamaji, mwakilishi wa wadi ya Kipevu eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, Faith Mwende Boniface amewataka wakazi wa Changamwe kudungwa chanjo ya korona ili kupunguza maambukizi. Faith ameyasema hayo mapema leo katika kiwanda cha uchongaji vinyago cha Akamba na kutaja kuwa chanjo hiyo haina madhara. Hassan Twamimu na taarifa hiyo kwa uzito zaidi.
Sekta ya utalii katika kiwanda cha uchongaji vinyago cha Akamba eneo bunge la Changamwe kaunti ya Mombasa kwa mwaka wa pili mfululizo imeyumbishwa na makali ya COVID-19. Mwakilishi wa wadi ya Kipevu Faith Mwende Boniface ameshukuru Wizara ya Afya kaunti ya Mombasa kwa kuandaa shughuli ya kuwapa chanjo wafanyikazi wa kiwanda hicho katika vita dhidi ya kupambana na COVID-19.
Leo hii kama mnavyoona tumeweza kuleta outreach ya chanjo ya corona hapa katika Akamba Handicraft. Na madhumuni kamili ya kuleta hii chanjo waweze kufanyiwa hapa ni kwa vile hawa wazee wetu mara nyingi huwa wanaamka saa 12 wanakuja hapa kazini, kutoka tena ni saa 12. Kwa hivyo ile kupata muda wa kwenda kujikokota na kwenda katika mazahanati na labda watapata laini kubwa na ni wazee, nikaona si vizuri, wacha tuwaletee hapa ndani, kwa sababu hapa kuna watu wengi sana, wako karibia 2000 na kuna wengine baadhi washadungwa na wengine imekuwa ni shida sana kwenda katika zile zahanati, na ndio maana mnaona wako hapa saa hii wanaendelea kupokea chanjo. Nashukuru Mungu, nashukuru Mombasa County Department of Health kwa kusikia wito wangu na kubali kuweza kuja hapa, sababu ni wengi labda walikuwa wanataka wawe na outreaches kama hizi lakini hawajaweza kupata. So I don't take it for granted. Nawashukuru sana kwa kuweza kuniletea hapa katika wazee wangu.
Tunashukuru sana leo kwa kuletewa chanjo ya corona. Mimi nishachanjwa na wenzangu wanazidi kuchanjwa polepole. Twashukuru sana mheshimiwa wetu Faith Boniface Mwende kwa ajili ya kutia juhudi kutuletea wenye kutupatia chanjo.
Mwenyekiti wa kiwanda hicho Julius Muya pamoja na mwakilishi wadi wametoa wito kwa Wakenya waweze kudungwa chanjo hiyo ili maambukizi yaweze kupungua na uchumi kufunguka kiukamilifu.
Twahimiza sana watu wote, angalau watu wote waweze kupata hii chanjo ndio mambo yaweze kufunguka. Wajua kuna movement zingine huwezi enda kama una hii chanjo. Si ati ukipata hii chanjo venye walisema, si ati ndio inamaliza kabisa, lakini afadhali kinga kidogo kuliko kukaa ukihatarisha maisha yako. Kwa hivyo mimi nawasihi wananchi wote, hata wenye wako pale nje, waweze kubalia hili chanjo. Wengine tumedungwa, mimi nimedungwa nimemaliza, lakini naona niko salama. Kwa hivyo wale ambao hawajadungwa na ambao wana hofu, na waomba kabisa waweze kuja kudungwa, ndio tuwe huru, nchi iweze kufunguliwa, biashara ziweze kwenda, tuwe na free movement.
Mimi nimedungwa tu kama zile chanjo zingine. Mimi nimedungwa chanjo nyingi. Nimedungwa chanjo ya tetanus miaka 3 nikamaliza ile dose. Sisikii vyovyote vile, kama unavyoniona mimi niko sawa. Na nafikiri ni vizuri pia tutoe ule uoga kwa wenzetu, tuambie kwamba dhana ndio nyingi.
Dhana potovu ni nyingi, mtambua hivi na hivi. Unajua kila mtu sasa, hasa nyakati hizi ambazo ni nyakati za mitandao, kila mtu atoa ujuzi wake na kurusha kwenye mtandao. Kwa hivyo mimi naambia wananchi, Wakenya wenzangu, Waafrika wenzangu, dunia nzima kwamba chanjo hii ni salama na haina madhara yote. Maana nimedungwa mimi dakika kadhaa zilizopita na sisikii vyovyote mimi. In fact nataka nikitoka hapa nikafanye kazi.
Nikiripotia habari za Boss, jina langu ni Hassan Twamimu.
Haya basi, mtazamaji, leo runinga ya Boss imefanikiwa kuzungumza na kijana kwa jina Anthony Atandi mwenye umri wa miaka 24 kutoka eneo la Kikoneni, eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale, ambaye anaomba serikali na mashirika ya kibinafsi na wafadhili mbalimbali kuweza kumsaidia na karo ili atimize ndoto zake. Atandi ambaye anasomea fani ya ualimu katika chuo kikuu cha Moi anasema ndoto zake ama ndoto yake inakaribia kuzima kutokana na uchochole na hali ngumu anayopitia. Mwanahabari wetu Ridhwani Juma alimtembelea nyumbani kwake na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mida ya asubuhi ambapo ni kawaida ya kila mja kutoka na kwenda kutafuta riziki angalau aweze kuweka tonge mezani. Atandi anawasha pikipiki yake tayari kutafuta abiria, huku moyoni akiwa na simanzi kuona kuwa hawezi kuendelea na masomo. Atandi ananielezea safari yake ya kutimiza ndoto ya kuwa mwalimu, jinsi ilivyozingirwa na vipingamizi.
Nimezaliwa huku Lungalunga na nilikuja huku Likoni kwa kutafuta upande wa maisha. Nilimaliza masomo yangu ya primary upande wa Lungalunga, shule inaitwa Gugu Primary. Alafu nikajiunga na shule ya upili ya Mivumoni Secondary School. Baada ya hapo nikafuzu, nikapata grade ya kunipeleka university C+. Alafu nikaenda nikatafuta shule ya university, nikajiunga Mount Kenya University kwa course ya education. Nilijaribu kujisimamia kwa sababu upande wa pesa wa kifedha wazazi wangu hawako sawa. Nikawa nafanya kazi, ninaenda nasoma wakati ambao nafanya part time, yani kwa ufupi. So nilikuwa nafanya kazi ya kufunza, nafunza shule ya upili wakati ambapo mambo hayakuwa strict namna hiyo, nilikuwa naruhusiwa kufunza shule ya upili inayoitwa Shirazi. Nilikuwa nafunza, baadaye narudi nasoma. Lakini upande wa kifedha malipo ambayo nilikuwa napata yalikuwa hayaniruhusu kuendelea na masomo kwa sababu nasoma semester moja, inayofuata inabidi sasa niruke ama ni defer, we call it deferring a semester. Then after that nikakuwa nafikiria kupata bursaries from the issues, CDF what. So they used to give me the bursary for one term. Thereafter they tell me that I'm not eligible to get the bursary because I got the bursary the previous time. So nikawa sasa nina defer after semester, nina defer, maybe I defer two semesters. Thereafter ndio napata na niko eligible kufanya mtihani wa about, nimedefer about three semesters, then ndio nakuwa eligible kwa sababu ya kifedha.
Kwa kawaida mja akikosa la mama hata la mbwa unyonya. Atandi aliamua kuingia katika fani ya bodaboda ili walau aeke akiba itakayomsaidia kupunguza ada ya shule, lakini kazi hiyo ingali na changamoto zake.
Nikaja nikasema sasa I cannot stay at home as a man. Nikatoka nikaenda nikaja hii sehemu ya Likoni. So I stayed at my uncle's home. So there ndio nikaanza kutafuta mambo yenye venye naweza fanya, naweza kuhustle. Nikaanza kuchukua pikipiki, nikafanya bodaboda. I was not shy because it's not easy to move from a teacher to a boda boda. So I overcome such kind of challenges. So nikawa hapo nafanya bodaboda. Thereafter sasa corona ilipoisha sasa watu wakarudi mashule.
Kutokana na vijana kukosa ajira, Atandi pia anaonekana kukata tamaa, hali ambayo inafanya kuwaza mara mbili kuhusu fani ya ualimu.
But upande wa education pia nikawa niko demoralized nayo because as I see, nikiona interviews watu wanafanya, I can see people of Ambao wamefanya 2004, waliofanya 2004 hawajaajiriwa, so and I used to do arts, so ikawa sasa ni shida. So upande wangu nikaamua sasa I should look for money, at least I do a different course yenye inaweza kunifaidisha kwa sababu sahii niko na umri wa miaka 24, so nafaa nipate course ambayo at least at 30 years niwe ninaweza kuendelea, kwa sababu I need to have a family also.
Wahisani kwa sasa wanaomba kujitokeza ili kuokoa dau hili ambalo linaonekana kuanza kutoboka na muda wowote kuzama.
At least maybe kwa sababu sina uwezo wa kusoma, mwenye ambaye naweza pata akiniambia nimalize yenye nilikuwa nayo ni sawa. So at least ninaomba any the public institutions kama NGO, hizo politicians also, or any other person who is willing to assist anisaidie, kwa sababu I'm yearning for my education to proceed. Tafadhali.
Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Ridhiwani Juma.
Haya basi, mtazamaji, huyo ni Anthony Atandi ambaye anawakilisha mamilioni ya vijana ambao hawana karo ya kuendelea na masomo. Ndiposa iwapo wewe ni unaweza kumfadhili ama kumwezesha kuendelea na masomo yake, kama una uwezo basi itakuwa pia ni baraka kwako. Ni taarifa ambayo inatufungia taarifa zetu za Boss saa moja. Mtazamaji, nikikupa shukrani zangu za dhati kwa kuweza kujiunga nami tangia mwanzo hadi sasa hivi tunapokamilisha, nikikutakia usiku mwema. Jina langu ni Kaindo Stefano, naye Pamela Achola amenisaidia katika upande wa lugha ya ishara.